Ni uwanja wenye fahari, lakini pia umekuwa ukitumika zaidi katika fainali hizi za Mapinduzi ambazo hufanyika mwanzo wa mwaka, kwa maana ya Januari kila mwaka. Mwaka huu 2023 fainali za 17. Bango ni kubwa linasomeka Azam TV 10 daima damdam, likimaanisha kwamba ni miaka 10 ya Azam TV katika uratibu wake na urushaji wa matangazo, akiwa anaingia uwanjani akiungana na jeshi la wanaume 10 pamoja na yeye wanakuwa 11 kwa ujumla wao. Mapinduzi Cup walitoshana nguvu kwa mabao 2-2. Farid Musa Malik miongoni mwa viungo wasumbufu kweli kweli. Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, waziri wa Katiba na Sheria. Cedric Kaze namna ambavyo ameanza leo hii, Clement Mzize na Lazarus Kambole akihakikisha anapeleka huduma mbele katika robo tatu ya mwisho. Yupo kwenye kikosi, lakini pia Ibrahimu Abdullah ambaye leo hii anakutana na waajiri wake wa zamani KMKM, Ibrahim Abdullah Ibra Baka. Hawa ndio KMKM wenyewe. Lakini namna ambavyo Hemed Suleiman almaarufu Morocco alivyoanza kwenye kikosi hiki, lakini pia Abrahman Othman Ali katika safu ya ushambuliaji. Mwamuzi wakati leo hii ni Nasr Salum ambao wamejitokeza uwanjani, lakini bado majukwaa mengine wanaendelea kuingia mashabiki. Karibu sana katika uwanja wa Amani, karibu sana katika mchezo namba 8 katika ligi ambazo wanacheza wananchi Yanga dhidi ya KMKM Mapinduzi Cup 2023, Yanga dhidi ya KMKM. Imeanza na madhambi ambayo Afrika kimejazwa ndani kule, anacheza kwa kichwa mpira ule bado uko ndani, eneo salama kwenye umiliki. Cedric Kaze ndiye kocha msaidizi, lakini hapa anaonekana kama ndiye kocha mkuu wa kikosi hiki. Clement Mzize inapitisha tena, gonga kwa kichwa, endelea kusogea na mpira, ni Clement Mzize anaweka mali ile ndani huku katika nafasi, lakini anakaa imara, anaondosha mpira. Clearance ilikuwa ni Abbas Kapombe ndio aliyomkuta wa kwanza, lakini akaondosha mpira Ishaka Saidi Mwinyi. Kona wameianza kona fupi Yanga inayominwa ndani huko katika nafasi, Mzize anakamata mlinda lango, anamteleza, unaenda nje, ni kona. Nasor Abdullah Nasor Cholo almaruf, mpira ulitoswa ndani na Faridi Musa Maliki. Clement Mzize akaipeleka, lakini Cholo. Hemed Suleiman Morocco jaribu kusogea, Bryson anamimina chini chini huku inaondoshwa mpira ule. Adam kapitisha boli ile tena, anataka kuchukua upande wa pili, lakini amekwenda chini. Mwamuzi anasema ni foul. Khalid Idi Habibu miongoni mwa nyota wasumbufu. Pasi ilitolewa na Sudi Mlindwa Kalungo akaipitisha kwa Khalid Idi Habibu, ameuvuka mpira. Adam anakataa mlinda lango. Hafidh Mohamed Ali Kokoi meka pasi ndefu mbele kule, mwamuzi anasema amefanya madhambi, amefanya madhambi Hafidh. Lilikuwa ni Hafidh anapita sasa, yeye ndo amefanyiwa madhambi na kwa kuushika mpira, aliushika mpira. Hafidh onyesha mpira katika nafasi, ananyosha mpira katika nafasi tena ile, lakini mara hii ilikuwa tayari ameshaotea. Jaribu kusogea, anafinya, kitengeza mazingira rafiki, pitisha tena mpira pembeni kule. Hafidh Mohamed anamimina Majaro ndani huko, anakataliwa. Mali inachezwa kwa kichwa, imeondoshwa kwenye eneo lao la hatari. Bado umiliki kwa KMKM. Imetambalizwa tena mali pembeni huko sasa, Elias Suleimani Mohamed peleka boli ile moja kwa moja, ni rahisi kwa Eric Johola. David Bryson amefanikiwa kudhibiti mpira, lakini amefanyiwa madhambi, wananufaika wananchi. Free kick, alienda kufanya madhambi Khalid Idi Habib na kadi ya njano, miongoni mwa nyota kutumainiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa pia, lakini ndio nahodha kwa wananchi, aliocheza mpira kwa kichwa kuondosha hatari kwenye eneo lao la hatari. Jaribio ambalo lilitengenezwa kutoka upande wa kulia na Hafidh Mohamed Ali Kokoi, lakini wakakaa imara wananchi Yanga. Ilikuwa ni jaribio la hatari kweli kweli wa KPL. Mejaza ndani huku inajibiwa na kwa kichwa, umerejea tena kwa KA mwenyewe.
Anyosha mpira mrefu na kwenda nje. Alipelekewa mazingira rafiki, mpira ule akapeleka kombora, lakini kwa bahati mbaya mpira haukulenga lango, ukenda nje. Visiwani Zanzibar, na yeye akiwemo, anaaminiwa kweli kweli kupewa mchezo muhimu kama huu. Ngoma nangu mpaka sasa hakuna liona lango la mwenzake katika nafasi, na nyosha mpira ule bado anaokamata mlinda lango Nasor Abdullah Nasor Cholo. What a mission kwa Young Africans, lakini bravo, utamsifia mlinda lango kwa kufanya tukio zuri la kuuzima mpira ule Nasor Abdullah Nasor. Hili ni tukio ambalo limefanywa na jaribio ambalo limefanywa na Clement. Apiga tena diagonal pass kumtafuta David Bryson, ameonyosha moja kwa moja, lakini ni rahisi kwa mlinda lango. Haya, imejazwa ndani huku, anaupangua mlinda lango Choro. Imechezwa juu kama ameurejesha tena katika eneo la hatari Lazarus Kambole. Wananchi wanajithibitishia wenyewe juu ya ubora wa Lazarus Kambole, lakini pia nyota wa zamani wa Kaizer Chiefs Amakhosi kutoka Soweto, South West Town, Afrika Kusini. Kona kwa mara nyingine tena inamiminwa ndani huku, chezo kwa kichwa, mpira katika nafasi ile, lakini naondoka na boli taratibu, amefagia. Madhambi yamefanyika, hatari kule. Dickson Ambundo imekula besela na ya pili inakwenda nje. What a hit! Thunderbolt ilipelekwa ikala besera ile na mali ikaenda juu zaidi. Ilikuwa ni jaribio zuri, jaribio zuri sana. Mzize Clement, safari inaendelea, anaikat in upande wa ndani katika nafasi, anaipitisha Lazarus Kambole. Oh, anaukamata mlinda lango Nasor Abdullah Nasor Cholo. Mashabiki wa KMKM wenyewe wanatakiwa kumpigia makofi kwa kunusa hatari, akasogea mbele akaenda kuikamata mali ile. Lazarus Kambole ameshindwa kupata wastani wa hatua moja tu. Ofisa habari wa wananchi Young Africans, cheza Bakari Mwamnyeto, lakini kipyenga cha mwamuzi Nasir Salum kimezimaliza dakika za 45 za kipindi cha kwanza. Half time, wananchi Yanga 0 KMKM 0. Mwamuzi akiwa naangalia na mabadiliko yanafanyika kwenye kikosi, jezi nambari 74. Naam, kabumbu tayari imekwisha anza. Karibu sana uwanja wa Amani, wananchi Yanga 0 KMKM 0. Naicheza Lazarus Kambole, meka mpira katika half space, anataka kupita, Neko tena mali katika nafasi, anataka kuingia ndani, lakini inashindikana. Wameupoka mpira wa pinzani, wanaendelea kubakia salama wao wenyewe. Haya, kona mara saba kwa Yanga na mino ndani huko, unakwenda nje. Hey. Ibrahim Abdallah Ibra Bacca anataka kuwafunga waajiri wake wa zamani. Ibrahim Abdallah na kwenda ametambaliza pembeni kwa David Bryson. David Bryson na mguu wa kushoto, cross nzuri ndani kule, ameukamata mlinda lango Nasor Abdullah Nasor Choro wa Unguja, amekaa imara sana Choro. Amecheza tena akirejesha ndani katika eneo la kuchezwa bado. Yasin Mgaza acha pasi ile tena ndani kule katika nafasi nzuri ile, lakini naambiwa tayari ameshaotea Yasin. Na Hafidh Mohamed Kokoi meko tena mali kwenda kukimbilia kwa nguvu zote, jaribu kuingia tena ndani huku, naeka vipasi lakini nakataliwa na Omar. Ukiangalia nywele zake zile unajiuliza kwa nini hakuitwa Dante. Yakuba Sonye, mshambuliaji wa zamani wa Asante Kotoko ya Kumasi Ghana. David Bryson, Ambundo Dickson anamimina cross ndani kule, inapita ile, mpira umepita mbele ya Lazarus Kambole, alifanikiwa kupata mpira kwa kichwa lakini haukuja vizuri. Yohola Eric, Faridi Musa Malik Amefanyiwa madhambi, amefanyiwa madhambi na kadi ya njano ameonyeshwa Sudi Mlindwa, ameonyeshwa kadi ya njano ile Ihefu ilivyopanda daraja kwa mara ya kwanza miongoni mwa viungo. Anaiacha moja ile, endelea kusogea, anaonyesha mpira mrefu, anakamata mlinda lango Eric Johola. Angalia, ametoa macho akiwa anaangalia kwa usahihi zaidi. David Bryson unapita offside. Hata hivyo ameshaotea. Bakari Mwamnyeto anarudi nyuma katika eneo lake la asili, na wote walikuwa katika eneo la kuotea Bakari Mwamnyeto. Lakini pia mabadiliko anayofanya KMKM, anachukua nafasi ya Abdurrahman Ali Mwamba, huyu hapa anaingia, ni kipande cha mtu, heavyweight striker, ana uwezo mkubwa kwelikweli. Lazarus Kambole kaweka pasi nzuri ile, anajaribu kuingia ndani katika nafasi, Kambole anakosa na piga Darwesh, imeshindikana. Wamepona KM. Mali iko juu bado. David Bryson, David Bryson anaweka mpira ule katika half space, kapita Ambundo anakataa, anakataa Nasor Abdallah Nasor Dickson Ambundo akitaka kuweka mpira ule katika engo ya pili, uliachiwa katika half space ukapita, lakini jaribio lake. Haya, wanasogea tena. Yasin Mgaza akaweka mpira pembeni kule kumtafuta Mwisho Youngson, Mwisho kwenye udhibiti wa mpira. Youngson Mwisho, Mwisho Youngson ameweka pasi katika nafasi ile, Mgaza anapiga, lakini wapi, mpira umebabatiza mpira wa Yasin Mgaza, kinara wa upachikaji mabao katika PBZ Premier League. Alitengeneza vizuri mazingira, lakini kombora alilotaka kulipeleka ukawabatiza mpira deflection, mpira umekwenda nje, ni kona. Darwesh, Darwesh Rashid ananyosha mpira mrefu unabatiza moja kwa moja kwa mlinda lango. Wananchi Young Africans kwa mara ya kwanza baada ya kumsajili Mudathir Yahya Bas, sasa anatambulishwa mchezoni rasmi. Anatambulishwa mchezoni rasmi Mudathir Yahya Bas akichukua nafasi ya Clement Mzize. Mudathir Yahya Bas, nyota wa zamani wa Viko Farm Academy ya Vikokotoni hapa hapa Zanzibar, kinara wa upachikaji mabao katika ligi kuu ya PBZ ya Zanzibar. Aliingia sasa, ametolewa tena. Mabadiliko kwa wananchi, ametambulishwa mchezoni Yakuba Sonye, nyota wa zamani wa Stade Malien ya Bamako, Mali. Najazwa mpira lakini unabatizwa Mali kwa pembeni. David Bryson amejaza ndani kule, umepita bila kupingwa. Anaangalia afanya nini, amemina cross ndani kuu na kwenda kwa mlinda lango Kadiogo, timu ya reli hiyo. Imejazwa ndani kule, anachezwa mpira kwa kichwa ule unakwenda nje. Imekwenda nje. Dickson Ambundo leo wala hapoi wala haboi, anataka kitu. Nafasi nyingi mpira aliukosa, bado wana nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Haya, na Majaro ndani kule kwa David Bryson, mpira unapita mpaka upande wa pili na kwenda kwa nguvu kukimbilia. Mali kwa pembeni huku David Bryson katika nafasi ya Kuba Sonye, off target. Mwamba mwingine huyu kutoka Ouagadougou, nafasi nzuri iliyotengenezwa na David Bryson, akafanikiwa kuruka juu akaupata kwa kichwa, lakini mpira ukaenda nje. Mudathir Yahya Bas, pasi yake ile ni ya mauaji kweli kweli, katika nafasi Ambundo inashindikana, Amari inarejea tena ndani, wanufaike KMKM. What a pass! Pasi nzuri, lakini Dickson Ambundo alipeleka mpira ule na mlinda lango Cholo wa Unguja akakataa. Ibra Baka, nyota wa zamani wa taifa ya Ng'ombe na Malindi, ameujaza mpira mrefu mbele, kuna igongwa kwa kichwa. Hey! Ameukamata bwana, ameukamata Nasor Abdallah, ameukamata na kwa kichwa kilichopigwa na Bakari Mwamnyeto. Ilikuwa jaribio zuri sana ambalo amelitengeneza Yanga.
Zelekezo za kuweza kukamilisha dakika 90 za mchezo huu.
Haya, jaribu kusogea katika eneo la hatari. Darwesh akitaka kupiga mpira ameukosa. Ameukosa mpira. Nakataliwa tena kwa kichwa. Naweka mali juu juu.
Dathir amefanyiwa madhambi. David Bryson mpira wake umejaza ndani kule, mlinda lango amekataa ya kwanza, unajazwa ndani katika nafasi. Oh! Hao sio nyuki, hizo ni kelele za wananchi Young Africans waliwasubiria subiria kwenye dakika ya mwisho kabisa. Wananchi wanaandika bao la ushindi kwenye dakika ya mwisho, wafike katika hatua hii ya mwishoni kwenye dakika ya mwisho. David Bryson alipeleka, mlinda lango akapangua, ya mwisho ikajazwa tena ndani huku. Dickson Ambundo aliwakosa mara nyingi sana, lakini hili akawaambia siwaachi, hii hakuna namna ya kuwaacha. Anawafanya wananchi wawe katika mstari mzuri wa kwenda katika hatua inayofuata. Sasa kibarua kigumu wanacho Big Stars Singida, maana kabla ya hapo ingekuwa sare inawatosha, lakini story tofauti sasa hivi. Mpira haurejei tena uwanjani, kwani umeshaisha, kwa maana ya dakika zile 90 mpaka full time. Wananchi Yanga 1 KMKM 0. Muda wote kwenye dakika 90 ulikuwa nami Gharib Mzinga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.